Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Biblia inasema ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambayo Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akaambia wanafunzi wake, twendeni Yahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, na unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwae, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, bali akienda usiku jikwae, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 17 anasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yangu hangalikufa, lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mpe Bwana makofi. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya! Nipo hapa ninapokuwa na ujasiri mkubwa sana wa kutokuionea haya injili ya Yesu Kristo, maana ni uweza unaonipa nguvu na mamlaka kwa ajili ya kutangaza habari zake. Kama unanielewa, mtu mmoja ampe Yesu makofi mengi kabisa. Kwa kama kuna watu wanadhani tumekosea kuokoka, hao watu wamepotea kabisa. Kama kuna watu wanaona kuokoka ni ushamba, hao watu wamepotea, ndio washamba wa mwisho kabisa katika dunia hii ya leo. Haleluya! Maana wajanja wa leo ni wale ambao wanakubali kumpokea Yesu na Yesu anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtu mmoja aseme amina kubwa kabisa. Haleluya! Nimesoma maandiko hapa, Biblia inasema alikuwepo mtakatifu mmoja ambaye alikuwa ameokoka, alimpenda Yesu, aliishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Lakini siku moja Biblia inaniambia aliuguliwa na ndugu yake aitwaye Lazaro. Huyu mtu alikuwa anaitwa Martha. Alipokuwa ameuguliwa, alijua ya kwamba yuko mwanaume mmoja aitwaye Yesu Kristo ambaye aliwahi hubiri habari za uzima na ufufuo. Alipougua, Biblia inasema aliugua yule Lazaro, lakini Yesu alikuwa hajafika kwenye maeneo yale mpaka Lazaro naumwa naumwa mpaka anafika mahali anakufa. Yesu alikuwa hajaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Bushangure, Bwana Yesu apewe sifa. Ramoseke. Sikiliza, Biblia inaniambia Yesu baadaye akapata taarifa ya kwamba Lazaro ampendaye ameumwa na hatimaye amekufa, amelala. Kaambia wanafunzi wake habari za Lazaro, akasema nitaondoka hapa twende kwa pamoja kwenye ule mji ambao Lazaro amelala ili nikamwamshe. Au wanafunzi wakasema kama amelala ataamka, maana mtu anaweza akalala Akaamka, basi twende wote tukamwamshe. Hawakuelewa, lakini Yesu alimaanisha ya kwamba Lazaro amekufa, amezikwa. Kwa hiyo akasema nitakwenda ili niweze kumwamsha, manake niweze kufufua yeye aliyekufa aweze kuishi tena, maana mimi ndiye huwa ufufuo. Upe Bwana Yesu Kristo makofi. Nataka nikwambie, inawezekana usielewe, wale wanafunzi wakuelewa, lakini Yesu akamaanisha ya kwamba Lazaro amekufa, lakini yeye anakwenda kufufua. Sikiliza nikwambie, kuna ugonjwa gani unaoweza kukutenga na upendo wa Mungu? Kuna ugonjwa wa namna gani? Kuna gumu la namna gani? Kama waliokufa wanafufuliwa, walio wagonjwa wanapona. Nataka nikwambie, hata kama unapita kwenye magumu kiasi gani, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jioni ya leo iko faraja katika maisha yako, iko faraja kubwa katika maisha yako, uko uweza mkubwa katika maisha yako. Ninaomba uelewe. Haleluya, haleluya. Alipofika kwenye ule mji, yule mama akamwendea Yesu akiwa na majonzi. Alipomwendea akasema, Bwana wangu, laiti kama ungelikuwepo Lazaro asingelikufa. Yesu akasema, mamangu, sijali, nitakwenda kufufua. Akasema, naam, ninaamini ya kwamba siku ya mwisho atafufuliwa. Yesu akasema, mama, sadiki sasa, mimi ndiye huo ufufuo tunaozungumza ufufuo, mimi ndiye huo ufufuo. Lazaro hahitaji siku ya mwisho afufuliwe. Lazaro anahitaji leo aweze kutoka kaburini, aendelee kulitaja jina la Bwana wa majeshi, aendelee kuimba wastahili, aendelee kuimba haleluya, aendelee kuja kanisani, aendelee kutoa michango, aendelee kuitangaza habari njema ya ufalme wa kimungu. Mpe Bwana makofi. Inawezekana uko hapa, pengine umekufa kibiashara, biashara zako ulizonazo haziendi tena. Inawezekana uko hapa, pengine umekufa kielimu, unaenda shuleni hauelewi, wanafundisha hauelewi, wanafanya na unatoa mifano namna gani hauelewi. Sikiliza nikwambie, yuko mwanaume simba kabila wa Yuda anahubiriwa leo kwenye viwanja hivi. Ukimwamini huyo, anafungua fahamu wako, anafungua akili yako, anafungua uelewa wako, biashara zako zinafufuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana kilimo chako kimekufa, mepanda mazao mengi, lakini bado hayaleti matokeo mazuri. Inawezekana miaka imeenda, hata nyumba hujajenga, huna hata kiwanja. Inawezekana miaka imeenda, umetamani kuolewa wala hujaolewa. Inawezekana miaka imeenda, unatamani kuoa wala hujaoa. Sikiliza nikwambie, yuko mwanaume mmoja Yesu Kristo ana. Haleluya, haleluya, haleluya. Elewa, mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Tunayemhubiri ni Yesu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, aliye Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme. Ni yeye huyo anafufua. Sikiliza nikwambie, haujakosea wewe uliokoka, haujakosea uliokoka. Wewe umefanya jambo kubwa mno katika maisha yako, jambo ambalo utakuja ulikumbuke kwenye maisha yako, kwa sababu ukitumia jina la Bwana majeshi, vitu vyovyote ambavyo vimekufa katika maisha yako vinaweza kufufuka kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie, tumemwona Bwana akitenda mambo makubwa, tumeona Yesu akitenda mambo makubwa. Kama siyo Yesu, hata ili kanisa mngeliinuaje?
Unajua watu wanajiuliza, wengine wanafikiri mafrimason nini? Hema lote hili, hata kwingine hawajajenga kama hili, lakini kiangalia washirika tamia sioni kama wakifika, ila kwa sababu wanaye Bwana wa majeshi. Oh, mpe makofi Bwana. Yeye anasema ya kwamba yeye ni niko ambaye niko, zaidi yake hakuna wengine. Ukimwamini Yesu hakuna jambo lisilowezekana.
Ndio.
Ukimwamini Yesu hapana jambo lisilowezekana. Na Yesu akasema, ombeni lolote kwa jina langu. Na anasema hata sasa hamjaomba, hamjaomba, ombeni lolote kwa jina langu. Anapaa anaenda mbinguni, lakini anawaachia kiboko ya kiboko ambalo ni jina lake la Yesu, ila viginyamkela, majini, mapepo, wachawi wote hawana nafasi katika ufalme huo. Ukitaja kwa jina la Yesu, wachawi wanaelewa ya kwamba oh, jina la Yesu ni moto lao. Jina la Yesu linavyotajwa, kule kuzimu kunatetemeka, kule kuzimu kunapata shida. Jina la Yesu likitajwa, washa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Jioni ya leo wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Upe makofi Yesu Kristo. Sikiliza Bwana, hakuna jambo lenye raha duniani kama kuokoka. Hakuna. Hata kama ungelipata elimu kubwa kiasi gani. Wako watu wenye elimu zao, lakini ukiwaangalia usiku wanalala kwenye vivungu vya vitanda vyao. Wako watu ambao ni matajiri, lakini ukiwaangalia wanalalia mkeka. Nataka nikwambie wewe ambaye uko na Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda, wewe ni zaidi, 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 ni zaidi. Haleluya, haleluya. Unataka niseme kidogo?
Sema.
Sikiliza, na kwenda kumaliza.
Ndio.
Nataka nikwambie, inawezekana wewe uko hapa hujaokoka, my friend, unakosa mambo mengi, unakosa. Kuna wakati utasema nilikuwaga wapi kuokoka?
Yes.
Nilikuwaga wapi kuokoka? Maana hata kama unapita kwenye udhaifu, wewe ambaye umeokoka ukasema tu kwa jina la Yesu aliye hai, ewe malaria kauka. Malaria inakoma katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ukaona bado unaendelea kumwa, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna malaria inayosoma tena. Oh, rabo shaka, katika jina la Yesu aliye hai
Piga.
tunaye Bwana Simba wa Yuda.
Ndio. Amen.
Hata mbingu zinashangilia jioni ya leo, hata mbingu zinaelewa juu ya ukuu na uzuri wa Bwana ambao Bwana ameuweka kwa watu wake.
Yes.
Maana bosi wetu sisi hana mwanzo wala hana mwisho, hatafilisika, hawezi kufilisika.
Ndio.
Yeye ni niko ambaye niko, ataendelea kuwepo, ataendelea kuwepo, hana mwanzo, hatakuwa na mwanzo, miaka yake haitakoma. Yes, hapa. Haleluya, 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 haleluya.
Piga. Amen. Amen.
Nataka nikupe ushuhuda moja. Siku moja Mtume Petro wakati wanaenda hekaluni, mara baada tu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakati wanafika pale pale kwenye lango la kuingia hekaluni, wakamkuta kilema moja ombaomba kiomba, ambaye amekuwa anaomba miaka na miaka, anategea watu wakiingia kanisani aombe chochote ili waombe, kama ni pesa, kama ni nguo. Oh, sikiliza nikwambie, siku hiyo akina Petro ambao walikuwa wanaenda mara nyingi wanamuona wanamwacha. Siku hiyo wamevikwa nguvu za Roho Mtakatifu, wamevikwa uweza, wanaye mwanaume Yesu Kristo. Wakaenda pale walipokuwa wanaenda, yule kilema akawatazama kwa kazi ya macho, akitarajia kwamba uko msaada ambao ataenda kupewa, labda ni nguo, labda ni fedha, labda ni chakula. Sikiliza, sikiliza,
Unayebisha kuokoka, shauri lako. Leo sisi tunaondoka, tumemaliza kazi yetu, tunaenda mara pengine. Wewe kama uokoke, shauri lako, na huelewa. Asubuhi tumefundishwa, haujui kesho yako, huelewi nini kitatokea. Nataka nikwambie, laiti ungelijua tena ungelisema mhubiri, unahubiri muda mrefu, natamani uniongoze sala ya toba haraka iwezekanavyo, maana hujui. Biblia inaniambia ya kwamba hatujui ni saa ipi atakayokuja mwana wa Adamu. Sikiliza, inawezekana pengine ndani ya dakika moja Yesu akaja.
Ndio.
Na kama uko hapo unanisikiliza hujaokoka, ndio bye bye, ndio unabaki hivyo.
Piga.
Wengine wanapaa wanaenda mbinguni, waende wakakae na watakatifu, wakakutane na kina Daudi, wakakutane na kina Samueli, wakakutane na kina Paulo, wakakutane na kina Elia, wakakae kwa pamoja. Oh, rabosaka, nataka nikwambie uko wokovu mkubwa mno kwa wao wanaomwamini Yesu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, yule mtu akiwa amesimama pale akataraji. Yohana, Petro na yule rafiki yake akamkazia macho. Yule kijana anataraji, wale vijana wanaye Yesu mkononi, moyoni mwake yuko Yesu, neno la Bwana limejaa, imani imejaa, wamefundishwa, wameelewa. Wakamwambia tukazie macho, lile tulilonalo ndio tunakupatia, kwa jina la Yesu simama. Yule kijana akasimama, akatembea, akatembea, akatembea. Oh, haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, hakuhitaji kwenda hospitalini, hakuhitaji kwenda mganga, ila alihitaji kukutana na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu peke yake.
Ndio. Piga baba.
Unakosaje kwa mfano kuja kuabudu kwenye kanisa zuri kama hili?
Kwa kweli.
Unakosaje kwa mfano? Unaanzaje? Sisi tuliye Mwanza tunatamani, walio wapi wanatamani, wewe ulio hapa unaanzaje kukosa? Maana pana nguvu ya Bwana, pana uweza wa Bwana, pana upako sio wa kawaida. Yuko Bwana anataka kwenda kuwainua na kuwatukuza katika viwango na viwango. Tunaye Bwana atendaye mambo makubwa, mambo ya ajabu. Ukishaokoka, Bwana analiandika jina lako.
Yes.
Jina lako linaandikwa, unaingia kwenye familia ya wana wa Mungu.
Amen.
Kisha ingia kwenye familia ya wana wa Mungu, bajeti Bwana anaanza kuipiga bajeti yako.
Ndio.
Anajua mwanangu anahitaji ajenge, mwanangu anahitaji kiwanja, mwanangu anahitaji mke bora, mwanangu anahitaji mume bora, mwanangu anahitaji gari.
Yes. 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 Yes.
Anaanza kutengeneza bajeti na kaa vizuri itakapokamilika kwa majira na nyakati usizozijua. Bwana anakutokea ghafla, watu wanashangaa, Bwana huyu jamaa tulikuwa naye imekuwaje? Oh, haleluya, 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 haleluya. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu.
Yes.
Kaa na Mungu vizuri, kaa na Mungu vizuri, kaa na Mungu vizuri, kaa na Mungu vizuri. Yeye ni niko maye niko ya raboseke. Sikiliza, pale kanisani kwangu naabudu.
Piga.
Ukija tu Mwanza uliza kwa Pastor Rame Kilikumba, uliza tu, wanamjua, wanamuelewa, watakuonyesha. Kuna kijana moja, yule kijana ni shemasi tu wa kawaida pale kanisani, na amemaliza diploma yake ya uguzi. Sikiliza, anafanya kazi pale Bugando. Achana na Mungu, achana na Mungu, achana na Mungu. Mungu akikunyoshea mkono akisema wewe ndiye, it doesn't matter una elimu kiasi gani. Zikatokea nafasi pale za kwenda Holanzi.
Ndio.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, wakati ule huyu mganga mkuu wa serikali anaitwa Abeli Makubi, yule alikuwa ndio tulikuwa naye pale. Magufuli alipokuja alimchukua, akawa amezitoa hizo nafasi kwamba zimepatikana, madaktari waombe, ilikuwa ni kwenda kuchukua mafunzo wiki mbili, wauguzi waombe, ilikuwa nafasi moja tu anatakiwa kijana aende. Yule kijana akaomba, akaandika, kaja kwangu akaniambia, Seti, Nina maono ya kwenda Ulaya toka muda mrefu sana, imetokea hii chance. Ninamwamini Bwana, hata kama elimu yangu ni diploma, ninaenda kushindana wenye digrii, lakini namwamini Bwana wangu atanitetea. Nikasema mwamini Bwana, tukaomba. Sikiliza, alipojaza zile document, usaili ukafanyika. Ghafla baada ya siku 2 jina lake likatoka.